Pamoja na kucomment tunapoenda kuangazia habari kemkem kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na mkubwa kuliko ni kuangazia masuala mazima yanayohusu habari za kisiasa, ambapo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho kimepanga kufanya uchaguzi kumtafuta mgombea nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti pamoja na viongozi wengine wanaounda baraza ndani ya chama hicho, ambapo kwa sasa jambo linalofanyika ni kuendelea kuchukua fomu kwa wagombea ambao wanahitaji kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama hicho. Ikumbukwe baadhi ya wagombea ambao wameweza kuzua sura mpya na mitazamo mipya na ushindani kuweza kuibuka ni pamoja na Alphan Tundu Lissu pamoja na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Sasa Alphan Tundu Lissu amedumu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa muda mrefu tokea pale tu alipoamua kujiingiza katika masuala ya siasa, na alidumu hapo akileta upinzani mkubwa kutoka kwa vyama vingine vya upinzani na akileta ushawishi mkubwa kupitia chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa upande wa Freeman Mbowe ambaye ndiye mwenyekiti kwa sasa, amedumu katika nafasi hiyo kwa muda mrefu, amekuwa akiendesha shughuli zake ndani ya chama hicho, na huku baadhi ya wagombea ndani ya chama hicho wakiendelea kumwamini na wengine wakiona kwamba hawana sababu ya kuendelea kukaa na Mheshimiwa Freeman Mbowe kuendelea kuwa mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Watu wengine wanaamini kwamba Alphan Tundu Lissu anafaa kuongoza chama hicho kutokana na miaka 20 iliyoweza kupita kutoka kwa Freeman Mbowe kuweza kukiongoza chama hicho kwa muda mrefu na mabadiliko ambayo ameweza kuyafanya, basi inatosha. Sasa hivi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kama kilivyo slogan yake kutafuta demokrasia, wanahitaji mtu sahihi kwa ajili ya kuendeleza kusukuma chama hicho katika masuala mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo akiamini kwamba Alphan Tundu Lissu ambaye amepitia misuko misuko mingi ya kisiasa anafaa kuwa mbadala wa Mheshimiwa Freeman Mbowe, huku akimuomba Mheshimiwa Freeman Mbowe aweze kuwa mwenyekiti wa kudumu kwenye bodi ile ya viongozi ndani ya chama hicho kutokana na heshima aliyojijengea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Akizungumza Mheshimiwa Freeman Mbowe juzi alipokuwa anatangaza nia kuweza kurudi rasmi ndani ya chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, aliweza kusema kwamba kupitia chama hicho wameweza kukitumikia kwa kadri ya uwezo wao na nguvu zao na pesa zao, hivyo wanaamini kwamba ataendelea kukitumikia chama hicho kama vile wananchi au wanachama chama hicho walivyoweza kuomba. Lakini kwa upande mwingine Alphan Tundu Lissu naye ameonyesha nia thabiti kufanya kampeni zake na kumpindua Mheshimiwa Freeman Mbowe. Sasa kwa sasa kuna makundi mawili, makundi ambayo yana kundi la kwanza ambayo linamsupport Freeman Mbowe na kundi jingine ambayo linamsupport Alphan Tundu Lissu, yote yakiwa na mlengo mmoja kwa ajili ya kuhakikisha wanapata mgombea ambaye atakisimamisha chama hicho kwa ajili ya kuendelea kuleta maslahi mapana ndani ya chama hicho. Akizungumza mwenyekiti wa chama hicho John Mnyika, ambaye yeye ndiye katibu mkuu ambaye anahusika na masuala mazima ya kuchukua fomu kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kuanza hivi karibuni, Mnyika amesema kwamba chama hicho kila mtu ana wajibu wa kuweza kuchukua fomu kutokana na vigezo ambavyo vimeainishwa na fomu hizo zinatakiwa zirejeshwe ofisini. Kwa upande wa watu ambao tayari wameshakwisha kurudisha fomu ni pamoja na Alphan Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe pamoja na viongozi wengine ambao wameamua kujitosa moja kwa moja kwa ajili ya kuchukua nafasi mbalimbali za uwakilishi bara pamoja na visiwani. Sasa hayo yakizidi kuendelea, kumezuka sura mpya na mijadala mipya kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Freeman Mbowe pamoja na Alphan Tundu Lissu, wengine wakiamini kwamba Alphan Tundu Lissu amekuwa akitumika kama moja ya watu ambao wataenda kukidhoofisha chama hicho, na huku wengine wakiamini kwamba Alphan Tundu Lissu yuko katika sehemu sahihi kwa ajili ya kuendelea kuleta maslahi mapana ndani ya chama hicho. Kwa namna moja au nyingine, baadhi ya video ambazo zimekuwa zikivuja na sauti ambazo zimekuwa zikivuja zikihusisha jamaa mmoja kuweza kuvujisha hongo ambayo aliweza kupewa kuhusiana na kashfa ambayo anamulikiwa moja kwa moja Alphan Tundu Lissu, na huku Alphan Tundu Lissu akisema kwamba hayo mambo sio ukweli, kama yapo ya ukweli basi waweze kuleta ushahidi wa kutosha. Mambo yakizidi kupamba moto, ikumbukwe pia baadhi ya viongozi mbalimbali wa kiserikali kama vile Paul Christian Makonda amekuwa na ubishani wa muda mrefu dhidi ya Alphan Tundu Lissu katika masuala mazima yale ya kisiasa, lakini kwa sasa hatujamshuhudia Paul Christian Makonda akiweza kuzungumzia swala lolote kuhusiana na Alphan Tundu Lissu. Tusubiri tuone mambo atakaaje. Je, Makonda atakubali kuweza kumsupport Alphan Tundu Lissu au atakuwa upande wa Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho, au ataamua kukaa kimya? Hayo mengi pamoja na mengine mengi ambayo yanaendelea, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata.